Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu cha umma Muhammad sallallahu alaihi wasallama, na pia na kumtakia rehema Isa ibn Maryam. Ndugu zangu katika imani, kama kawaida yetu Dr. Kapilima, na leo nimekuja tena na somo hili ambalo linahusu ulezi. Kama mnavyoona, ulezi una kazi nyingi sana katika tiba, katika lishe, katika mambo mengi. Ulezi unatumika kwenye pombe, ulezi unatumika katika lishe ya watoto, lakini Zambia wanatumia kama chakula. Sasa katika tiba ulezi huu mnaoona hapa, ukienda Makete Ukingani, kabla hujaanza tiba yoyote lazima utafune ulezi. Ukienda kwa Wabena, usembe huu ndio wanatumia kwenda kuchimbia dawa na mambo mengine, kulishia mizimu. Mimi nitatoa fununu chache kupitia ulezi. Unaitwa ulezi, ina maana mlezi. Tiba kubwa katika maradhi, matatizo mbalimbali. Ulezi ukitaka kutengeneza uwe katika tiba, utauchukua ulezi, utaualika siku tatu sehemu, kama ni nyuma ya nyumba au katika mti mkubwa. Baada ya hapo utautoa, utakuja kuweka katika chombo ambacho kama mfano wa chungu au sufuria. Utaweka maji, utaroana ulezi, utaota. Ukishaota tayari utautoa, utauanika. Ukiuanika utautwanga. Ukishautwanga utakuwa usembe. Sasa usembe huo unatumikaje? Tayari tumeshaipata dawa namba moja. Sasa hiyo dawa ili iweze kufanya kazi ile unayotaka, kwa sababu ulezi unaingia katika dawa yoyote. Sasa ukitaka kuitumia jinsi vile unavyotaka kumvuta mtu, utachukua ulezi, utachukua mapapuo, utachukua mwita, utachukua mkwegu, mwenda au jina lingine mwendea, utachanganya pamoja. Baada ya hapo, shida yako ile ya kumwita mtu utaweka mkononi. Asubuhi utapuliza jua linakotokea, jioni utapuliza jua linakodhamia, na kwa manuizo ya kumwita huyo mtu unayemtaka. Una shida, unataka kwenda kuomba kazi, mambo kazi unakosa, utauchukua ulezi, mlangamia, mwendea, mkwegu, utaweka katika maji yoyote yale. Ndani ya hayo maji utaweka sukari na chumvi kidogo, utaoga, utatia nia yako. Kisha yapo utachukua hiyo hiyo dawa utaweka katika mafuta ya nazi, utajipaka, utakwenda kwenye shughuli yako. Katika biashara naye utachukua hivyo hivyo, utakuwa unaoga, unapaka kwenye mafuta, unakwenda katika biashara yako, utauza sana biashara. Lakini kwa mambo ya uchawi, nyumba unasumbuliwa na uchawi, au mwili wako unasumbuliwa na uchawi, au unataka kukinga mwili wako, utachukua usembe huu wa ulezi, tunda la mnanaa utaliunguza lile, mlangamia kiazi chake utakiunguza kile, makapi ya yai ambayo yamebaki, alikolalia yai katotoa yamebaki yale, unayaunguza yale. Konokono wa bara yule unamuunguza, konokono wa baharini unamuunguza, usembe wake unaopata. Unakwenda kuna mti unaitwa mjaya, nao unaunguza, unapata usembe wake. Kisiki cha njiani nacho unakiunguza, unapata usembe wake. Unakwenda kuchukua mkaa ulioanguka wenyewe njiani ukokota, unauunguza, unauweka. Usembe hiyo yote unachanganya, inakamilika, inakuwa dawa ya kinga. Sasa kinga hiyo hiyo ukitaka iwe madhubuti zaidi, unaweza ukaweka katika mafuta ya kondoo au mafuta ya nyonyo au mafuta ya simba, unachanganya, unajichanjia. Lakini kwenye nyumba inayosumbua, basi utaweka katika maji, utachinjia kuku, utapiga deki au kunyunyuzia. Ukitaka kuweka kinga, utachukua hizo hizo dawa, utachinjia kuku, utaweka katika vyupa vidogo vidogo vya dawa PPF, ndani yake utaweka sindano, utafukia. Hiyo ni faida ya ulezi, lakini ina kazi nyingi sana, ina kazi nyingi sana, kazi nyingi sana. Nitaendelea kuzileta zingine kadiri somo linavyoendelea na mtaendelea kufuatilia. Naomba msubscribe channel yangu, mlike na komenti. Pia usisahau kunifollow Instagram Alidi Kapilima, usisahau kunifollow FB Alidi Kapilima.
au siri ya mitishamba au maarifa yangu. Unaweza ukanitafuta kwa 0653868559, 0684 750 470.